Haya maisha yana muda, sio kwamba utaishi siku zote. Kuna muda utaondoka, kuna muda utafika uliokuwa ukiweza kuyafanya leo huwezi tena kuyafanya. Ile nguvu uliokuwa nayo udogoni itafika wakati huna nguvu ile. Uwezo waweza kwa macho yako yakaangalia Qur'ani msahafu masaa 2, lakini itafika wakati hata dakika 5 huwezi kuangalia karatasi iliyoandikwa. Sasa uhisi kwamba nina maisha haya ya mpito, lazima nipatilize, aghtanim, niwahi ile fursa nilionayo. Na ndio Mtume akwambia igtanim khamsan qabla khams, wahi matano kabla matano mengine. Umri wako huu kabla kifo hakijakuja, afya yako kabla maradhi, mali yako kabla hujafilisika. Ni wangapi twatoa habari? Muone ile family ilikuwa milionia, ile ilikuwa mama lafat shapita. Sasa pale uko nazo tumia vizuri, una afya itumie afya yako, kwa sababu ni umri ambao unakuonyesha kwamba mambo yake yanaenda haraka sana, kwa sababu alama za kwenda haraka ni jua. Angalia Mungu amelisifu vipi jua, washamsu tajri, tajri, linakimbia. Sasa wewe kama jua lakimbia, wewe wa kokota kokota, wewe ndio utakuwa ni mwenye kujuta mwisho wake. Masahaba wamemaliza karni 14, wako kwenye karni ya 15, wako ndani ya ardhi. Sasa umri huu hausaidiki chochote ila kile ulichokifanya ulipokuwa juu ya mgongo wa ardhi. Hapa ardhini ulipokuwa juu ndio utatengeneza yale makao ya siku nyingi kule chini. Kiasi utakavyofanya vizuri ndiyo kule mambo yatakuwa shwari, nyumba ile itakubali kukupokea. Na kiasi hukufanya vizuri ndiyo nyumba ile itakukataa, itakupokea vibaya. Baada ya hisabu hakuna tena kufa, hakuna tena kuzeeka, hakuna kuondoka. Hata wale walio katika adhabu ya moto, twajua moto unaunguza, lakini Allah asema kullama nadijat juluduhum badalna juludan ghairaha liyadhuqu aladhab maadhana Allahu minna. Hata wale wanaunguzwa pia, kawaida kitu kikiungua kinaisha na kuwa jivu, lakini maisha ya huko kwa kuwa hayana tabia ya kuisha, maisha ya tabia ya kuisha ni hapa duniani, eh? Kullu man alaiha fanin, hapa watu watamalizika, lakini kule hata ukiwa ndani ya ule moto kiasi utakavyoungua unaletewa ngozi mpya, sio mwili. Mwili utabaki, hata ile ngozi pia haitoharibika, yaletwa mpya, kwa sababu Qur'ani yafundisha kwamba uchungu mkubwa unapatikana kwenye nini? Ngozi. Na huu ndio ushindi wa Qur'ani. Sasa haya maisha haya ndiyo ya hamu yanayotakikana tuibebe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizisoma zile sura zinazozungumzia sana kiyama, kuzungumzia sana adhabu na malipo. Mtume asema shayabatni hudun wa akhwatuha, zile sura zenye kuzungumzia kiyama zimenifanya mvi mweupe, zimenitoa mvi mweupe. Sasa mtume ambaye hatokuwa na tatizo siku ya kiyama, hii sura hizi za kutaja kiyama zilikuwa zikimtoa mvi mweupe. Mimi na wewe tubebe hamu gani kuhusu siku hii? Ni siku inayoitwa Al-Qari'a, ni siku ambayo moyo utashtuka, mwanadamu atabadilika, tabia yake itaondoka kwa sababu ya siku mzito kama hii. Lakini Allah tabaraka wa taala siku hii kwa waumini ameijalia yaumun yasir, ni siku nyepesi. Lilkafirina ghaira yasir, kwa makafiri sio nyepesi. Kwa nini nyepesi? Kwa sababu waumini amewawekea mambo yatakaowafanya kwa umri wao mdogo, Kwa udhaifu wao na kukosea kwao na kuteleza kwao, lakini kwa kuwa ni waumini, Allahu tabaraka wa taala amewawekea mambo ya kuwafanyia siku hii iwe nyepesi, akawekea sehemu nyingine ni tukufu kuliko sehemu nyingine unapofanya ibada. Wewe ukaenda, alojaliwa kwenda kule haram Makka, akaingia msikiti ule wa haram akaswali rakaa mbili, ni wewe upige 100,000 ndio muwe sawa. 100,000 kwa rakaa mbili zake kule. Huyu akikaa wiki kule, wadhania yuko wapi? Sasa yule mwenye hamu ya kutengeza siku ile iwe nyepesi, ndiyo yule utamuona atamani lini atapata fursa aende kule akaswali katika msikiti ule, kwa sababu ajua hii itanibusti. Lakini ambaye hana mazingatio ya siku hiyo asema kila akikaa, wallahi natamani kwenda China, eh? Mimi najua nikienda nikirudi hali hivi, wallahi hamu yake yeye ni dunia, atakwenda kuitengeneza wapi? Akienda China akileta mzigo mara 10 faida, akienda kule. Lakini aliyejijua kwamba kuna mpango maalum wa maisha, basi yule ndio yule umuona kila mwaka yeye atamani aende haji, kila mwaka atamani aende umra, manake ajua mimi nitaziba pengo kubwa. 100,000 kwa raka mbili sio mchezo. Ni wangapi ambao wanaweza kuwa na uwezo huo wa kwenda haji, lakini kila mwaka asema ah, takwenda bado still young bwana, takwenda kijana mimi. Hivi uliambiwa na nani kwamba wewe muda wako ni wa uzeeni, ajali yako? Nani anaijua? Twajua mali tulionayo, twaijua idadi yake, kila mmoja ajua amebakisha nini kwenye akaunti yake, lakini hujui umebakisha nini katika umri wako.